Chaneli yetu kama ilivyo kawaida ya chaneli hii kukuletea mikasa na matukio mbalimbali yanayotokea mtaani. Tupo hapa na mama Salama, najua unamkumbuka. Huyu hapa mwanaye alilogwa na kugeuzwa ng'ombe baada ya kutembea na mume wa Hadija. Yale mambo tuliyasuluhisha yakaisha, wakawa wamepatana yeye Mama Salama na Mama Hadija. Lakini sasa limeibuka jambo jingine la Mama Hadija kwenda kuvunja ndoa ya Wifi Latifa. Tupo hapa na Mama Salama, tunataka naye achangie kidogo kama mama mwenye busara, kama mlivyomwona mwanzo, mama mwenye mambo mengi, mambo ya ushauri ya kiutu uzima. Tupo hapa kujua mengi zaidi. Mama, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi tu za tangu kipindi kile.
Poa, sijui nyie.
Kwetu safi kabisa. Yale mambo yaliisha, tuliona maisha salama kabisa.
Kiukweli aliisha salama. Ila sasa ili lililokuja sasa hivi naona kubwa kuliko.
Ile la sasa hivi.
Kwa sababu hata mwanangu yalivyomkuta haya ilikuwa ni kuhusiana na kuchukua mume wa mtu.
Hiyo nakumbuka hilo.
Sasa yule bibi mtu mzima kileja alipotoka na kutoka hadi Mwanalumango sasa hivi haitaki yule bibi. Mwanae kamshauri mpaka kashauri tena. Kwani yule bibi kudi Mwanalumango anataka? Kanogewa dada yule dada, yani mimi nimemchoka. Yaani mpaka sasa hivi hata nikimwona hata sikumsalimia sitamani kwa kweli.
Lakini nakumbuka mara ya mwisho tuliwapatanisha na mambo yakawa yameisha, mkawa marafiki kabisa, tuliwakuta siku moja mpo pamoja.
Ndiyo, ila sasa haya mambo aliyoyafanya na tuhuma alizokuwa anampa mwanangu, naona sasa kwamba yeye kumbe alikuwa anatuhumu nini yani?
Kwa kile anachokifanya
Kwa kila anachokifanya yeye. Sasa hivi Latifa aamue sasa, aamue la kuamua na yeye. Yule bibi anapona.
hicho kitu kidogo kinachotutisha.
Kwa sababu gani? Anajikuta kajiamini, na kati mara ya mwisho yeye alikuja kwenye media kama hivi na kuomba misamaha na watu tukajirudisha mioyo nyuma na kumsamehe.
Kweli mamangu, nakumbuka hiyo.
Leo hii yule bibi yeye ndo kajifanya tena yeye ndo kubwa la maadui, yeye tena kaenda kumpokonya yule mtoto mdogo bwana wake. Hata ajua wale watoto ndo wamelingana na wanaendana na wana malengo yao, yule bibi kaenda kuyavuruga.
Okay. Kabla hatujafika kwamba labda yeye ni mtu mzima, hili kwanza la kwa sababu yule ni kama ndugu, ni wifi yake Hadija ambaye ni mtoto wake. Hili unalionaje hili? Alikupi kidogo ukakasi wewe mtu mzima?
Yaani sio mimi, tunahisi hata wote wanaomuona na wanaoliona hili linawasikitisha na kuwasononesha. Kwa sababu gani? Yule Latifa na Hadija ni mtu na wifi yake. Na sihisi kwamba yule mwanaume labda kaachana na Hadija, sidhani, nahisi wako pamoja na maisha ya ndoa yaliendelea. Ikawaje yeye tena yule bibi akaenda akamgeuzia kibao nani?
Latifa.
Latifa. Ina maana hakinisononeshi mimi, kinasononesha watu wote wanaoiangalia hii. Kiukweli inaumiza kwa yeye kama alivyo na inasononesha sana yani.
Mara ya kwanza unasikia hili jambo, ni nani aliyekufikishia taarifa? Au ulipataje taarifa kwamba kule mama Hadija akafanya jambo kidogo la aibu?
Kwenye hizo simu za watu, maana simu mimi sina, ila za watu zipo. Ndio nikaonyeshwa mimi kwanza, nikaangalia mule wewe, kana naangalia sizoni. Nikaona mbona sasa bibi kaenda tena kujizalilisha. Kwa sababu haya mambo yalishaisha. Tulishaombana misamaha. Yeye na yule Latifa tena ikawaje? Na mwishoni kabisa yeye na Latifa ndo walikuwa kule wanafukuto mpaka tukamsi Latifa amsamee, na kweli Latifa akawa anarudisha moyo wa kufanyeje?
Sawa.
Kusamee ili lile lipite, maisha yaendelee. Na bado yule mwanaume vile vile kuna kipindi Latifa alivyogeuka miguu, bado nilimwona pia kwa Latifa pia, yani kama ningekuwa ni mwanangu ningemshauri yule alikuwa sio mwanaume, kwa sababu alianza kuonyesha dalili mapema. Latifa enzi ana matatizo ya miguu, yule mwanaume alimgeuka Latifa.
Kweli kweli.
Wakawa kama wana utofauti fulani hivi. Alivyomuona kapona ndo akajifanya karudisha mapenzi. Ina maana basi yule na yule bibi walianza ile mahusiano msimu ule Latifa amenanilia miguu.
Okay.
Yaani kama una kumbukumbu na hilo, ina maana mahusiano yale yalianzia hapo. Kwa sababu kipindi kile Latifa yule mwanaume alikuwa hayuko naye sawa. Alikimbilia wapi yule anayependa kulelewa? Maana yule anaonekana anapenda kulelewa sababu hata kile chumba huko alipokuwa anaishi ni cha Latifa. Maisha aliyokuwa anaishi alikuwa chini ya Latifa.
Kumbe na anasema anapiga bodaboda, kumbe alikuwa anakaa kwa Latifa.
Ni kingasti bado tu, kwa sababu mbona Latifa kamtimua? Kama ingekuwa chumba ni chake sangebeba vitu. Na maana Latifa yule kamtimua kwa sababu hajielewi. Ina maana yule ni kingasti, na hata ile bibi jitu zima limemuita bado na lenyewe limeenda kumuweka nini? Kingasti. Na maana yule anapenda mtelemko.
Yeye anavodai anaishi maisha yake safi na yeye ni mwanaume kabisa yule kijana.
Hana wanaume, si ndo anawabembeleza na hizo nyimbo anazowaimbia.
Akikaa ndani na watoto wetu nao wanavopagawa vibaya, basi akiimbiwa vile vinyimbo na mwana Diamond kadondoka ndani ya nyumba. Matokeo yake ndo haya, ile jitu zima limeenda kulegezwa na nyimbo. Wewe ukisikia lile bibi la kuimbiwa nyimbo, eti limenogewa kabisa na nyimbo na mashavu yamemshuka ile bibi kalegea kabisa, mtoto mdogo anamuimbia, akimwangalia yule si mwanae kabisa yule wa kumzaa. Ana tofauti gani na Hadija yule? Yaani ambao ni bibi ambalo halijielewi kiukweli. Limenisikitisha. Yaani na kama mimi sasa hivi nikiliona nafaa kugeuza njia. Mali nantia hadi aibu. Maana ukikutana nao unaongea nalo nini lile? Anakushauri nini yule?
Okay. Kwa upande wa Latifa, wewe unamwona labda yeye ana makosa gani Latifa? Kwa sababu Latifa yeye hata yeye anajilaumu yeye kama yeye kwamba labda mimi kuna kitu nilimkosea mume wangu, anaomba msamaha bado. Kuna kitu gani unahisi labda amekosea yule binti?
Kwenye mahusiano ya ndani labda yule baba ningemwona na akili, asingemnenea vibaya kama anavonena, kwa sababu kuna siri ya ndani ambayo tunaweza tukasema tunamsikiliza yule kaka, kwa upande mwingine kumbe kweli yule kaka ana makosa, au tunamsikiliza Latifa, labda Latifa kweli ana nini? Ana makosa. Ni mambo yalikuwa ya kukaa kuongea, sio kwenda kumdhalilisha mwenzie kwenye mitandao kama vile anavyofanya na yule bibi. Yaani unajua ile, yani mimi yule bibi kanchosha. Sio hata nikuelezeeje. Yaani natamani nimuite yule mganga tena ili jambo niliingilie kati mimi kama mzazi. Sijui mzazi wake Latifa analichukuliaje kama mzazi. Ila mimi kwa upande wangu kweli limeniumiza sana kwa sababu alishadadia hadi kwa Salama wakamloga kwa kuchukua mume wa mtu. Haya saizi watu tunakaa sasa tunaamua kukaa kama kamati. Na sisi tumgeuzie kibao na yeye aone uchungu wa kuchukua mume wa mtu. Inakuwaje? Ina maana yule bibi bado hajielewi. Na kukataa kurudi kijijini ndio kilichomponza. Haya huku mjini anafanya nini? Huko Mwanalumango kaachia nani hiyo miembe yake amlindie? Maana hawana kilimo zaidi ya miembe, na miembe kazi yake kujiotea yenyewe. Yeye kazi yake kukota maembe kuja mjini kuuza. Haya kinachomfanya ng'ang'anie huku nini? Hizo losheni za mkopo. Maana hana maajabu. Matokeo yake kaenda kumweka kingasti yule mtoto kwenye nyumba ya mwanae, ambayo ile nyumba ilikuwa ni ya ulisi wa baba yake, waliipangisha ili impatie riziki. Leo hii yule bibi kaacha Mwanalumango kaja kukimbilia kwenye nyumba hii ya mjini kwenye kile kijichumba kimoja, ndo anampumbaza yule mtoto wa watu. Yule mtoto naye si ajielewi. Akikaa tu na hiyo bodaboda lake analipaki, kazi hafanyi yule sasa hivi. Ukiulizwa anaimba nyimbo huko ndani tu, yaani nyimbo imegeuka nyumba ya Diamond na Zuchu. Wewe unamuelewa yule bibi?
Ye mama anasema analipa bado analipa ng'ombe azeki mahindi.
Kulipa, angelipa asingeomba msamaha, angekaza. Kwa nini alituomba msamaha? Alirudi sasa alikuja kuomba msamaha kwenye media Mr. Michozi anawalilia. Na hadi ukawa ukamsii kabisa na ukatusi tukamsamee. Kilichomleta hapa kama yeye alikuwa anataka kukaza au anataka kufanya malipizi, angelipiza tangia mwanzo. Mambo yangeendelea ile nganga hamna kusameheana. Lakini yeye alikuja hapa akaomba msamaha na machozi ya kutosha. Watu tukaingia tena na mioyo ya kibinadamu tukamuonea huruma. Haya leo hii unamuonea huruma jitu kama lile linafaa kuonea huruma hata ukiangalia mwanangu. Linani lile alistahili huruma. Ile inatakiwa tukae kaboneti yule tumkomeshe. Na kuwapia kwa kweli hili jambo mimi mwenyewe natamani niliingilie kati. Ila nataka nijue mzazi wa Salama mzazi wa Latifa anasemaje kuhusiana na hili. Na ukiwakomesha sasa tunawakomesha yeye na huyo bwana wake. Mbona yule anakuwafundisha wala vingasti wote wanapungua mjini. Watarudi shamba wakalime.
Watu wengine wanamuunga mkono, wanasema mapenzi hayana umri, watu mnapendana kwa rika lolote. Hili wewe unalionaje kama mtu mzima?
Sio kweli. Kweli hayana umri. Lakini sio kwa yule, kumbuka yule tayari yule ni mama mkwe wao. Umenielewa vizuri? Yule ni mama mkwe wao. Kwa sababu kaka yake Salama kaoa pale. Yeye yule baba leo anajisikiaje? Yule baba leo anajisikiaje? Yule kaka yake Salama, kaka yake Latifa leo anajisikiaje?
Kitu kinachomshangaza kidogo.
Kwenye jambo kama hili, yule dada yake alochukua mume wa dada yake ni mama mkwe wake. Uone kwamba inamuumiza yule kijana? Na hata kumwathiri kisaikolojia inaweza ikamuathiri.
Kitu kidogo kinashangaza kwa sababu anaangalia dada yake ndoa yake imevunjika na aliyesababisha ni mama mkwe wake.
Hebu niambie anamchukuliaje yule mwanae kule saizi anavyoishi naye? Lazima yule Hadija awe hana amani kwenye ndoa yake. Kwa sababu yule kaka atakuwa anasema kabisa wewe na mama yako wote tabia yenu ni hii. Ipo siku naye atakuja kutembea tena na baba yake mzazi.
Kwa sababu pale atengenezi, ila anazidi kumharibia mwanae mazingira na kumfanya mwanae aishi kwenye wakati mgumu na kuonekana ana tabia chafu kama za mama yake.
Anachodai yeye ni mwanamke aliyefundwa na mahaba motomoto, ndo hayo yanamfanya yule kijana amwache mke wake wa ujana wake awe na mzee kama yeye.
Siku hizi, zamani alikuwa anasema wenzetu Wazaramo sijui ndo wanafundwa. Ukija na watu wa Tanga labda ndo wanafundwa. Siku hizi mapenzi hayana hiyo. Hamna watu wanajua mapenzi kama Wachaga. Na hawafundwi wale. Hawawekwi mwali wale, hawachezwi. Si unanielewa? Kwa hiyo yani mapenzi sasa hivi ni utundu wako tu. Lakini tukiniambia eti mapenzi sijui kufundwa, sijui ana nini, yeye tu gume gume babu lililoshindikana na mtume. Alijielewi.
Anasema kule nyumbani alikuwa na mume ambaye amemwacha.
Hebu jiulize. Kamwachaje yule babu wa watu huko? Na ukute yule babu anafanya harakati zake, labda ukute na hela anamrushia. Yaani umuone kwamba yule ni fisadi yule. Kama ni kiserikali yule tayari kashahukumiwa miaka yake ya kutosha. Aende akafie jela huko.
Kama tukisema labda umshauri huyu mama mtu mzima mwenzio, manake tuliona kuna kipindi fulani mnacheka, mnakaa pamoja, mnashauriana mambo ya kiuchumi kwa ajili ya wanawake kuinuana. Sasa yeye kashari hivi, kama unamshauri ungemshauri kitu gani?
Kwa kweli mimi ningemshauri kama mtu mzima mwenzangu, haachane na haya mambo. Kwa sababu anamdhalilisha mwanae, anaizalilisha familia yake. Kumbuka ile jambo limefanya limekuwa kama gumzo, ina maana limewadhalilisha familia yao wote huko, kama ndugu zake wanamwangalia wote wamezalilika. Kwa sababu lile ni jambo la kifamilia. Huwezi kumchukulia mtu kama yule ambaye tayari yupo kwenye ukoo wenu. Tayari nyinyi mlishaunda undugu. Embu alifikirie na hili kwanza. Afu ajue anafanya nini yeye kama yeye.
Na Latifa kama mwanao, labda sasa kama unampa ushauri utampa ushauri gani? Kwa sababu tumeona na stress, yani anaanza kujichukia yeye, anasema mimi kweli nina makosa, nilikuwa simuendo mume wangu, sijui nilikuwa nafanya nini. Anasema mimi na mapenzi yale ya ubabe ubabe, lakini tulishazoeshana. Anajilaumu kabisa mpaka yani kama amekata tamaa.
Asikate tamaa, kwa sababu mwanamke anayejiamini hakati tamaa. Ukishajua ulikosea wapi kwa mumeo, basi jirudi.
Anaomba msamaha, lakini yule kijana haelewi.
Ataelewa tu, kwa sababu lile bibi sisi tutaendelea kulisakama mpaka litamuacha. Na hatutamsakama kimtandaoni, tutasakama, yani yule atafatwa. Tutamsakama, ushawahi kumsakama mtu, wanasema Wazaramo wanachamba mpaka mtu anakufa. Sasa yule anachambwa mpaka anazimia, afi wala nini. Akizinduka unamuuliza umeelewa? Yaani yule dawa yake ni maneno tu ndio atakamfanya yule bibi atakaa sawa. Kwa hiyo aendelee kujishusha kwa mume wake, asiongee tena maneno ya kumfanya yule baba aendelee kutokomea, kwa kumshauri kama mwanangu ajishushe. Wanawake wote, mwanamke ambaye ukishaona wewe umekosea lazima ukubali kujishusha. Ajishushe tu, yule baba atarudi, hana pa kukimbilia kwa sababu lile bibi halina pa kumpeleka. Hicho chumba chenyewe analala chini, ana nini pale wanalalia ulimi. Anataka tuanze kutoa siri zake za ndani babu. Yule kashindwa analalia litanda la sofa kule. Mwenzaji akachukua mikopo anaweka mitanda yake ya kueleweka, yeye anaenda kulala. Eti saizi unaondoka unaenda kulalia ulimi. Wewe kwani ukatoka kwenye kitanda ukalalia mkeka, una suta kwa akili una.
Okay, mama, kuna jambo jingine hapa ambalo mimi nimekuwa nikiwauliza na nikijiuliza. Yule kijana namuuliza sasa kuhusiana na mapenzi ya dawa, na yule mama nimekuwa namuulizia kuhusu mapenzi na dawa za kichawi kichawi. Ili wewe unalionaje? Inawezekana ikawa imehusika hiyo, ndio maana yule kijana ni kama hajielewi.
Hiyo mimi nasema 100%. Kwa sababu yule kijana hawezi kukurupuka tu jamani, kurupu kurupu kwenda kulikimbilia bibi kama lile, akaachana na sura zilizonyooka, akaenda kukimbilia makunyanzi kweli. Uchawi unahusika, na uchawi huu aliufanya kipindi kile cha miguu. Kwamba alianza kumrubuni yule mtoto mapema sana. Ya yule bibi si unamjua kwanza ni mchawi mchawi mwenyewe, hata sofa kuongea sofa siri. Yule bibi mchawi mchawi. Kwa hiyo pale uchawi ule kipindi kile alivyofanya wa miguu wa kumloga yule Latifa, ndio pale pale aliingiza na zile dawa za kumchanganya akili yule baba. Ila lenyewe si ndo alijielewi. Basi likikaa kule linaambiwa yo chai chai yekwe nini? Ndio anakuloga zile dawa yale anakaekewa iliki. Kumbe mwenzake kaeka midawa mule tena inampumbaza. Angekupa na wewe uone kama hujazamia kwenye ile chai. Sijui mngekaaje kwenye huo ulimi anaolalia. Maana kaacha magodoro, maana Lumangu kaja kulalia ulimi kana analalia matanga.
Imeikataa chai yao.
Bora ulivyoikataa ungeinywa tu. Ah, wewe na ule baba pamoja. Mngefahamu mnapeana shift, mwingine akiingia asubuhi, mwingine anatoka jioni.
Yule mchawi mchawi, wewe muone tu alivyo kwanza sura lake lilivyokaa hadi kamera inakataa.
Kweli kweli.
Yule mchawi na uchawi ndio ulompumbaza yule mtoto. Mtoto anajikuta anamaliza nyimbo. Mbona kama albamu anatoa. Kwa msimu huu albamu anatoa.
Analaumu mapishi ya Latifa, eti Latifa hajui kupika, hajui kupika hata chai.
Ndio ujue dawa. Hasa ile alokunywa ile chai. Yule kapewa dawa baba. Chai mapishi, kuna mtu ambaye hajui kupika Tanzania hii?
Hajui kupika chai.
Ah, yule mama anapika vitu gani vya ajabu? Anapikia kwenye rice cooker yule. Useme baba unatoka umenyooka.
Amesema eti yeye huwa anatuliza akili.
Anatuliza akili gani? Labda kama hana marejesho ndo anaweza akatuliza akili kwenye maubwabwa. Hivyo kabisa mtu na akili zako na mambo yako kibao amekusonga, ukakae unatuliza akili kwa mtoto wa mwenzio, si wazimu.
Sasa kama nakupa nafasi ya kumshauri maneno ya mwisho hapa, labda tuseme tu maneno ya mwisho kuongelea hili jambo lote lililotokea, unaweza kuongelea nini wakati tunamaliza maliza?
Kwa yule mama sasa, mimi namshauri tu kiukweli arudi kwa mumewe kijijini, maisha yaendelee.
Ndio.
Amuache yule mtoto wa watu kwa sababu pia anamsononesha mkwewe. Mkwewe anapata aibu. Kwa sababu gani? Yule alomchukulia yule ni dada wa mkwewe. Bora hata angekuja kutafuta tagu megume la salama basi analolitembea nalo sasa hivi labda amfanyie malipizi salama, ningesema yale malipizi haya kwa yule ndugu wa mkwewe anamlipizia nini yule kibaya alichomfanyia? Wewe umeona kwamba yule mama tayari akili hana?
Changanya hapo.
Yaani yule mama anajitoa akili. Kwa kweli arudi tu kwa mumewe ili maisha mengine yaendelee. Awaache watu waendelee na mahusiano yao waliozoeana. Hata kama wamezoeana kupelekana kimgambo, lakini wana miaka mingapi?
Sema miaka 9 yote.
Hasa midogo. Alikuwa anaona mateso kama anaona mwanamke anampeleka kibabe. Miaka 9 yote alikuwa anasubiri nini? Si ulikuwa saizi yake miezi miwili tu na anatafuta mwanamke mwingine. Kaka naye miaka, ina maana alikuwa tayari kashamzoea. Ujue kwamba kweli zile dawa alikuwa hazoei mateso yake yale. Kupelekwa kibabe alikuwa hajazoea.
Yeye ameharibu ndoa ya watu na ukimuuliza yeye anasema safi, yupo ana amani kabisa. Hicho kitu kidogo kinanishangaza. Anautoa wapi ujasiri?
Si nishakwambia yule mchawi mchawi. Yaani yule pale uchawi ndo unampa imani. Ila ajiangalie sasa kwa hili. Kwa sababu tumechafukwa wengi. Kwa sababu kama kaanza kwa Latifa, mwisho wa picha atatubebea wote. Wengine labda hajawajua tu, hatujamtambulisha. Na maana sasa hivi anaenda kutuangalia kwenye kioo chake cha uchawi kwamba saizi mume wake fulani ni yupi, anaanza kudili naye. Basi atatumalizia wote.
Na ndivyo anavyomaliza Mama Salama na maneno yake ya busara. Kama umetembelea chaneli hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.